Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Moja kati ya vitu ambavyo tulizoea kuviona kwa wasanii wa US, yani wasanii wa mbele, hatumeweza kuona wasanii wa hapo Bongo pia wameanza kuvifanya. Tuweze kusema kwamba wanakopi au vipi, au ni vile tu mashabiki wanakuwa wanazingua ndo msanii anaamua kuchukua uamuzi mkubwa. Kwa hivyo tumeweza kuona juzi kati kwa Rema ambaye yeye kwenye show yake aliweza kushiwa brezia kitunzia matiti. Nadhani ushakielewa wanawake ambacho wanatumia kutunzia maziwa, yani brezia, umeona bana. So Rema aliweza kushiwa brezia kama mbili hivi, zikiwa ni ndogo ndogo, yani kwa wale wanawake ambao walikuwa wamezivaa zilikuwa ni brezia fulani hivi za kubana na nini, lakini Rema aliweza kufunguka kwamba pale pale kwenye mic kwenye show yake akasema kwamba mimi nataka brezia fulani hivi ambazo ni za manyonyo makubwa, yani mtu ambaye au mhusika ambaye anakuwa mwenyewe brezia anakuwa na manyonyo makubwa. Sijui ni kwa nini watu waga wanafanya vitu kaa hizo, ambapo wasanii wengine waga wana mind na wengine waga wanachukulia poa, lakini pia tulimuona Drake wakina Cardi B. So hiyo kitu pia tumemwona nayo Zuchu, lakini Zuchu yeye hajarushiwa brezia. Kuna kitu fulani hivi ambacho shabiki alikiongea pale huku amemuonyeshea ishara fulani hivi, yani kama za middle finger, yani kama kamnyoshea dole la kati, umeona bana. So kitu ambacho kilimfanya Zuchu mind mpaka kusogea kwa yule shabiki akambonya kichwani au akamgonga kichwani na mic kidogo, umeona bana, kitu ambacho watu walikuwa tayari washarekodi hilo tukio au kwa washaona, umeona bana. Ni kamzozo ambako kameongelewa sana mtandaoni, imekuwaje Zuchu pia kaanza kufanya issue kaa hizo, umeona bana. So swali langu ni kwamba Zuchu hakustahili kumfanyia vile yule shabiki yake, kumpiga kama vile au alistahili kumuonya kwa maiki, kwa kutangaza kwenye maiki kwamba michezo hiyo au vipi, na wengine pia wangemchukuliaje, umeona bana. Comment yako ni muhimu sana, unaweza comment kwa hapo chini kwenye upande wa comment ukiweka comment yako au mtazamo wako kwamba Zuchu kumpiga yule shabiki kwa kumfanyia kile kitendo, I mean kumfanyia kile kitendo cha kumuonesha middle finger, yani kwamba kumnyoshia dole la kati na kumtajia maneno fulani hivi ambayo anahisi alimkera Zuchu mpaka kwenda kumgonga na mic kichwani yule shabiki, ni sawa au ilikuwa sio sawa? Unaweza ukapita hapo chini kwenye comment ukadondosha comment yako, mtazamo wako, na mimi mwenyewe Mr. Update au msanuaji wa Mega TV Online nikaja kuijibu hiyo hapo comment yako, umeona bana. Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, na hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele, yani hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe umegusa, unakuwa umetisha kinoma noma, umeona bana. Lakini pia unaweza kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia Threads na TikTok Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma, unakuwa ni mmoja wa familia yetu. Usite pia kuangalia video nyingine ambazo tumeziposti kwa hapo nyuma ukaangalia, lakini pia ukashare na ndugu pamoja na rafiki na jamaa zako akaweza pia kujionea update hizi. Mega TV Online, update zote mpya hapa hapa ndo mara pake. Nikutakia siku njema, chao mtu wangu. Ibana, mambo vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba mko poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, yani vinaenda murwa kabisa. Hii ni Mega TV Online, nikukaribisha kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu. Unachotakiwa kifanya ni kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata kabisa update au info ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini shout out sana kwa wewe ambaye tayari ushakuwa familia yetu, yani umesubscribe na nini, yani wewe ni mtu wangu wa nguvu kabisa. Bana, hii ni show ya Cheers iliyofanyika pale Ramada Hotel na WCB Wasafi. Hapa tunamwongelea Diamondplatnumz akiwa na Baby Mama Zuchu, show ambayo wametisha kinoma noma, show ambayo imehudhuriwa na watu wengi sana. Vibe lilikuwa la kutosha, ni kama unavyoona hapo kwenye video, Zuchu na Diamond walikuwa wanaingia katika viwanja vya Ramada Hotel pale. Kitu kikubwa ambacho nimekiona, chemistry ya Diamond pamoja na Zuchu zimeendana kinoma noma, sababu wakifanya ngoma inaenda viral, yani ngoma inaenda mbali sana. Tumeona kwenye ma platform ya music huko Spotify, AudioMack, Boomplay na YouTube pia ngoma zinalani kinoma noma, yani zinapiga views nyingi tofauti na ngoma ambazo Zuchu akizifanya peke yake. Lakini ngoma akisha kuwepo Simba ndani tu, ngoma inakuwa inalani, yani inafanya vizuri. Hata kwenye show pia tumeona Zuchu akiwa peke yake au akiwa na kina Mbosso na kina Lavalava, show inakuwa haifani, yani shughuli inakuwa na watu wachache, so kama ambayo Diamond anakuwa pamoja na Zuchu. Ni kama unavyoona kwenye hii hapo video, watu walikuwa ni wengi kinoma noma bana. Watu maarufu kibao kibao wameingia pia, wakina Esma Platnumz, wakina Mama Dangote, wakina Baba Levo pia walikuwepo, lakini pia mama yake na Zuchu Dija Kopa pia Alikuwepo na akaperform, na performance yake watu walishangilia kinoma noma, yani walipenda performance ya mama na mtoto, lakini pia Diamond Platnumz. Na kitu ambacho Simba kawakosha watu kinoma noma ni vile alivyomsifia Zuchu kwamba ni katoto kadogo lakini kana mambo makubwa, mtoto mdogo lakini vitu vyake ni vikubwa, maneno ambayo tumeyanakili kwa Diamond Platnumz ambayo aliyasema pale hadharani mbele ya watu, mbele ya mama Dangote, mbele ya mama yake Zuchu. Tuangalie performance yake, mimi nakuacha nayo uangalie mpaka mwisho na uone ilikuwaje. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe na kugusa hiyo alama kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo tunakuwa tunaziweka.
Na asiwe mzungu sana chumbani, anakuwa na boa. Kuna wanawake wana fake sana life chumbani. Sisi wanaume wa Kitanzania tunapenda wewe ukifanya au ukizungumza kwa Kiswahili chumbani. Baby no, ah, no. Oh, no. See, when I say I love you, believe me it's true. Eneka, ninakupenda ka. The only thing I have in my heart is you. Chomeka, hebu nibwedaga. Washa penzi kama moto, komeshe wanapenda choko choko. Na penzi kama 7 years, nileweshe basi. Uba kilo mia, nibebeshe. Ayo, I like the way you beat your body. Call me daddy, Simba my number one. Nenye makagi, litobabi, niambie WhatsApp. Sije nikugonge nyagi, imidadi, kaimalizie chumbani. Kisha tumasaji, tugonge nyagi. Africa. You're my beautiful angel. Africa baby, sweetie, sweet me. You beautiful angel. Tanzania baby, sweetie, sweet me. Oh, yeah. Oh, Aseneka, oh, Eneka, Eneka, Roma Chama, Eneka, oh, Gaga, Eneka, oh, Gaga, Eneka. I wish I could give you everything, cars and mansion you want to, baby. Yeah. But love is the only guarantee. The gift I have in my heart, oh, oh yeah. Shapenzi kama moto Dar es Salaam, komeshe wanapenda choko choko, na penzi kama belea nileweshe basi, kupa kilo mia nibebeshe, ah, yeah, yeah. Oh, na sing it. Asa heneka, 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 wamalicha mwa, oh gaga, heneka, oh gaga, heneka, oh gaga, yeah. You're my beautiful angel. Africa baby, sweetest female. You beautiful angel. Tanzania baby, sweetest female. Ah, yeah. Ladies and gentlemen, give it out to us, baby.
All the way from Finland.
I'm crazy for you, oh my God. Oh. I'm crazy for you, oh my God. Oh. I'm crazy for you, oh my God. Oh. I'm crazy for you.
I'm crazy for you, oh my God. Oh. I'm crazy for you, oh my God. Oh. I'm crazy for you, oh my God. Oh. I'm crazy for you.
Yeah. Love is a beautiful thing. Yeah. You know, mapenzi ni raha, lakini yananoga zaidi ukimpata mtu ambaye anajua kukudekeza, anajua kukufanya ukawa mwehu, na asiwe mzungu sana chumbani, anakuwa na boa. Kuna wanawake wana fake sana life chumbani. Sisi wanaume wa Kitanzania tunapenda wewe ukifanya au ukizungumza kwa Kiswahili chumbani. Baby no, no. Oh, no. See, when I say I love you, believe me it's true. Eish, heneka, ninakupenda ka. The only thing I have in my heart is you. Chomeka, hebu nibwendaga. Washa penzi kama moto, komesha wanapenda choko choko, na penzi kama Seven Hills nileweshe basi, kupa kilo mia nibebeshe. Ayu, I like the way you busy body, call me daddy, Simba my number one. Ameni makali, itobabi, niambie WhatsApp, sije nikugonge nyagi, imidadi, kaimalizie chumbani, kisha tumasaji, tugonge nyagi. Drop it down. You're my beautiful angel, African baby, sweetie, sweet me. You go, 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 beautiful angel, Tanzania baby, sweetie, sweet me. Oh, yeah. Oh, Aseneka, oh, eneka, eneka, Roma changa, eneka, oh, eneka, oh, eneka. I wish I could give you everything, cars and mansion you want to, baby. Yeah. But love is the only guarantee, the gift I have in my heart, oh, oh yeah. Shapenzi kama moto Dar es Salaam, kumbe shengao wanapenda choko choko, na penzi kama belea nileweshe basi, kupa kilo mia nibebeshe. Ah, yeah, yeah.
Tanzania baby, sweetie sweet mango, ah, yeah. Ladies and gentlemen, give it out to Asbed, all the way from Finland.
Aliumba mapenzi ya kusema, sema kwa nguvu. Aliumba mapenzi ya kusema, kwani shingapi? Hey, utaishusha ndugu, marafiki ugomvi, kwani bei gani? Sema na nidonda sugu alitibiki ukisha. Sema kwa nini? Nakusema huyo kumbe ni nani? Ndio nani huyo? Sema usife, bora nitafute pesa. Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu. Tunaruka juu, tunaruka. Ukizipatani, ukizipatani, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Hey! Watakomase, ilipati nyama chomase, ase, muziki magomase, tarusha tabichi, nipite na kila hadi we asema na kakupenda, si unapenda, kakupenda, kakupenda, sema tena, si unapenda wote. Usife. Shinyanga, weka mkono juu kama unampenda Bosokani, weka hivi, weka hivi nione. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Tunaweza kuruka juu, tunaweza kuruka juu, kuruka juu. Da. Uchovu wa siku nzima, tumwagilie mpira. Wote unga mwanangu mpendeze.
Bana Diamondplatnumz CEO Wasafi ameweza kushare video hii hapa akiwa pamoja na familia yake, yani akiwa na watoto wake Prince Tiffah na Prince Nillan, lakini bila kumsahau mtoto wa Esma Platnumz, dada yake na Diamond. Lakini Diamond akiwa kama anasikitika fulani hivi, watoto wanapiga kelele, kama wanamboa fulani hivi, na akaandika kwamba kweli wanawake wanapaswa kuheshimiwa kwa staili hii. Diamondplatnumz ameshare picha hiyo hapo, yani kwamba watoto wake baada ya kuwa nao, ikiwa leo ni siku ya tatu toka watue hapa nchini Tanzania kutoka kwao wanapoishi na mama yao South Africa, Zari the Boss Lady, ili ni kama wameanza kumboa fulani hivi Diamondplatnumz. Umeona bana, kikubwa Diamond alichokiongea au ambacho amekiandika kama caption kwenye hapo video, ameandika kwamba wanawake wanapaswa kuheshimiwa. Kwa hivyo unakuta labda mtoto anamsumbua mama na nini, lakini mama ambwagi au hamtupi au hampigi, na tena ukimpiga anakumind au anakukasirikia wewe. Naamini hiyo ndio tafasiri nzuri kabisa ya hiyo clip ya Diamondplatnumz akiwa pamoja na familia yake. Ikiwa leo ni siku ya tatu kama sikosei, baada ya hao watoto kuja na mama yao Tanzania kwa ajili ya kusherekea au kula sikukuu ya Idi pamoja na familia ya Diamond. Watu wengi wameonekana kupendezwa na issue hii hapa ya Zari kuwaleta watoto wake kwa Diamond au kwenye familia ya Diamond, kwa sababu inakuwa inawajenga watoto pia, wakiwa wanakuwa wakubwa wanajua kabisa Tanzania tuna ndugu zetu, nina shangazi, nina bibi, nina mama mdogo, nina huyu, nina huyu, umeona bana. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini Diamondplatnumz hakuishia hapo, akashare tena clip nyingine akiwa anawafanyisha mazoezi au watoto wake, ni kama anawafanyia masaji fulani hivi. Uso mwingine ni Taraji, yani mtoto wa Esma, lakini vile vile akimfanyia Tiffah, yani kama Tiffah ni dakika fulani kwamba anataka kufanyiwa massage, Diamond akawa anamfanyia massage katika hiyo clip ambayo unaiona kwenye hiyo video yako. Kwa hiyo ni noma, ni noma, ni noma. Diamond anaona kama usumbufu hao watoto wake wanaomletea, umeona bana. Kwa hiyo ni noma, ni noma, ni noma, ni noma. E bana, ili kupata habari kama hizi hapa ambazo zinakuwa zina trend hapa hapa ndo mara pake, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani subscribe na gusa alama ya kengele ambayo itatokea ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, ambazo tunakuwa tunazipandisha, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Umeona bana. Mimi nikutakia siku njema mtu wangu, na asante sana, tuko pamoja. Unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zu. Naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba Lenji ni gari maalum kwa ajili ya queen wote wapambanaji mjini wakiongozwa na Zuchu. Hayo ni maneno ya CEO wa WCB au mkurugenzi wa Wasafi Media Diamondplatnumz Chibudi Chibudenga kwa Zuhura aka Zuchu, msanii wake wa kwanza kabisa wa kike, ambapo ameonekana kumfurahisha Diamondplatnumz mpaka kuongea maneno yote hayo kwenye Insta story yake na kuweka clip ile pale ilionyesha Zuchu akiwa anaingia kwenye gari lake jipya ambalo ni Lenji, kama lile pale ambalo Nandy amemzawadia mume wake Billnass, baba watoto wake, gari aina ya Lenji. Umeona bana. Hasa watu wengi wametafakari maneno yao ya Diamondplatnumz wakasema kwamba huenda ni madongo moja kwa moja kwa Nandy pamoja na baba mtoto wake Billnass. Umeona bana, sababu ni kama Zuchu pia alifanya malipizi au majibu baada ya Nandy kumtunza mume wake Binenga kwenye ile birthday yake, kumtunza gari. Umeona bana, zawadi yake Nandy alimpa ni gari aina haina Range, ambapo kesho yake tu Zuchu akaposti pia kwamba naye kanunua Range. Umeona bana. Sasa swala ni pale mashabiki walipokuja kuona Diamondplatnumz kuandika kwamba kuanzia sasa analazimisha kwamba Range ni gari za makwini wote mjini na wapambanaji wote wakiongozwa na Zuchu. Na ikumbuke kwamba makwini ni wanawake, hakunaga queen wa kiume, sababu wa kiume ni prince na wa kike ni princess, lakini pia wa kike unaweza kumuita queen pia. Umeona bana, ukimuita queen wa kike, wa kiume unamuita king. Umeona bana. So moja kwa moja hilo ni dongo kubwa sana kwa watu wote ambao wanamiliki Range hapa town, sio kwa Binenga tu, kwa watu wote ambao wanamiliki Range wa kiume. Diamond ndio kashasema kwamba Kalasimisha hizo gari lenji ni kwa ajili ya makwini wote mjini na wapambanaji wakiongozwa na Zuchu. Umeona bana? Hii ni Mega TV Online. Usisahau kusubscribe kwa habari zote zinazo trend, update mpya hapa hapa ndo mara pake. Subscribe, yani gusa maneno mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama kengele itakayoonekana au vipi bana. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, lakini pia ukishare kwa rafiki zako hii hapa video unakuwa umetisha kinoma noma. Habari zote hizi ndizo nguzo za mafanikio toka kwa mkurugenzi na msanii toka kwenye record label ya Wasafi Diamondplatnumz. Ameweza kuweka wazi siri za mafanikio ikiwa ni management, ubunifu, ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi ni miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni tunayoyaongoza. Tujitahidi kuwekeza kwenye haya maisha, maana ni msingi wa matokeo chanya ya uwekezaji wetu. Hayo ni maneno ya CEO na mkurugenzi wa Wasafi Media Bwana Nasibu Abdul aka Diamondplatnumz Chibu Denga kaamua aweke wazi vitu ambavyo vimefanya afike yeye mwenyewe hapo alipokuwa na mali zote alizonazo, pesa mingi na nini. Umeona bana, kwani ni nani asiyejua kwamba Diamond ana pesa, Diamond ana umaarufu? So kaamua kushare kwa mashabiki zake vitu ambavyo vimemfanya afike yeye hapo alipo. Kitu cha kwanza ambacho amesisitiza Diamond ni kwanza kutengeneza management, cha pili kuwa mbunifu, na pili pia ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi, yani watu ambao wanafanya na yeye kazi kaamua kuwakuza. Nadhani unaona watu wote ambao wako karibu na Diamond ni wakubwa, akaunti zao pia ni kubwa, yani ni watu maarufu. Yani kama Diamond akiwa na kitu chochote lazima wakisha posti lazima kionekane, au hata kama anatoa nyimbo au anatoa msanii lazima tu kama ni nyimbo ende viral au msanii ajulikane tu kivyovyote vile, sababu yeye peke yake ana watu wengi, yani ukurasa wake wa Instagram una watu wengi. So Instagram tu, ukija Facebook, ukiangalia TikTok wapi, na watu wake pia, kuanzia mama yake, baba yake, sijui dada zake, kaka zake na watu wengine ambao washikaji wa pembeni wa Diamond ni wakubwa, akaunti zao kazitengeneza ni kubwa, hata backup akaunti ya kwake ni kubwa, ina 1 million na point kama sikosei. Hata watu ambao amedate nao Diamond na watoto wake pia akawatengeneza wamekuwa watu wakubwa. Kwa hiyo hapo ndo Diamond ameongelea kwamba ukuaji na maendeleo ya tunaofanya nao kazi miongoni mwa nguzo muhimu katika makampuni wanayoyaongoza. Umeona bana? So kikubwa ni management, kwanza kutengeneza timu ambayo inakukubali, yani watu ambao wako radhi kukusapoti au usonge mbele, so kuwa na watu ambao wanakuwa wanatamani kukuona wewe unazidi kushuka chini, yani wanakuwa wapendi kukuona uko juu kama Diamondplatnumz au watu wengine pia. Umeona bana? Bana, hizi ni dondoo fupi au habari ambayo imeonekana kutrend au kukaa kwenye headlines ya bwana Diamondplatnumz, na mimi nikaona kama Mr. Updater uweze kujua ni kitu gani kinaendelea huko duniani. Umeona bana? Karibu sana kwa wewe ambaye hujawa familia yetu, jiunge na sisi kwa kusubscribe, yani subscribe na uguse alama ya kengele ambayo itaonekana kwa hapo mbele. Hayo maneno chini ya video yako ndio subscribe, ya gusa na kisha itatokea alama ya kengele, hivyo unagusa kisha unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, TikTok pia na Facebook page Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma, au vipi bana?
Vipi, hii ni Mega TV Online, karibu sana na mimi naitwa Mr. Updater wa hapa hapa Mega TV Online, na moja kati ya habari ambayo leo hii niko nayo kwa ajili ya kwako ni kwamba Majizo, yani mkurugenzi wa EFM, ametoa takwimu ya ngoma au listi ya ngoma ambazo 2024 amezikubali moja kwa moja, au yeye kama yeye kazipa kipaumbele. Umeona bana, moja kwa moja twende kwamba namba moja ka mention kwa masafa ya Diamondplatnumz, yani ngoma ambayo kwake yeye ameipa namba moja, namba mbili ameipa Marioo Hakuna Matata, lakini namba tatu Olodumare ya Joel Lwaga, namba 4 Disconnect ya Harmonize featuring Marioo, lakini vile vile namba 5 akaipa Yule ya Remix AY featuring Marioo, lakini namba 6 Wivu DJ Mushizo, afu namba 7 akaipa Unanichekesha ya Marioo. Umeona bana. Namba 8 Kautaka ya Jaiva, afu namba 9 Tela Gata ya Misso Misondo, lakini 10 2025 ya Marioo featuring Stani, lakini pia namba 11 Ololufemi ya Jux na Diamond, lakini namba 12 Da ya Nandy akiwa amemshirikisha vizuri kabisa Alikiba King. Umeona bana. 13 Mungu Abrace ya Kidene Fighter na Meja Kunta, alafu namba 14 No Top Notch ya Marioo featuring Alikiba, alafu namba 15 Puita ya kwake Zuchu, na namba 16 Mazoea ya kwake Darasa featuring Harmonize, namba 17 Mapozi ya Diamond featuring Jay Melody na Mr Blue, namba 18 Bongomani ya Chino, alafu namba 19 Over ya Mbosso, Alafu 20 au 20 Mwakitale ya Mavoko featuring Chino. Umeona bana, hizo ni top 20 au nyimbo kali 20 ambazo Majizo au mkurugenzi wa EFM ambazo amezipa kipaumbele. Umeona bana, una mtazamo gani juu ya hili hapa au ngoma gani ambayo imekosa kwenye hiyo hapo list yake? Unaweza kwa comment, lakini pia sisi tukatengeneza list nyingine au takwimu ambayo ngoma ambazo wewe mwenyewe ambazo ungekuwa unazipendekeza. Umeona bana, toa hapo mtazamo wako chini ya comment, lakini pia msanuaji au Mr.
Unaweza
Update nikapita nayo. Umeona bana. Nikukumbusha kwamba hujasubscribe, muda ndo huu hapa uweze kusubscribe ili uone unazipata habari zote ambazo tunaziweka kwenye hii hapa TV yetu ya Mega TV Online. Umeona bana, mimi naitwa Msanuaji, nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu. Chao.
Get. Ile pale ya kwetu mende si pale siku zile.